Kwamba hamna haja ya kunisogelea, mchukue mipira umbali mliopo, kuifanya timu iendelee kushambulia na idadi ya watu wengi, na waletea pasi huko kwa mlipo.
Bwana ni aje ni aje, mtazamaji wa Lokoma TV, it's another beautiful day. Mimi naitwa Stella Mlaki na hapa niko na Mjeshi Kikofia Ndaro. Ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao mafanikio yake yanazidi kukua siku hadi siku, hatua zake katika career yake zinazidi kukua siku hadi siku.
Kwa hiyo anapiga ndefu inafika kwa usahihi, timu inabaki huko huko ku maintain flow ya attacking. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa sana alikuwa anafanya tofauti na ambao walikuwepo. Kwa hiyo nadhani pale wamepata mchezaji mzuri.
Ndaro, mambo vipi?
Wamesajili pia
Shwari kama kawa.
Kama kawa bwana.
Metacha.
Muha ambaye ametafuta mtumwa wa hela kaka, una njaa sana, unatafuta sana hela kwa nguvu zote, bills zinaongezeka, lakini mtaani napo si haba.
Imekuja signing ya surprise mwishoni. Ukiondoa tu alivyoondoka ondoka Metacha. Lakini Mshery ameumia mwishoni hapa na imeelezwa atakaa nje muda mrefu. Kwa hiyo ameangalia Djigui Diarra na Eric Johora, akaona kuna haja ya kuongeza.
Unafanya vizuri. Hii inaongea nini katika maisha yako?
Kwa hiyo nani watampata kirahisi, wamuona waende kwa mtoto wao nyumbani.
Kwanza katika harakati zako za kujitafuta, mara kwanza ulishiriki audition ya Cheka Tu, haukufanikiwa kuwa wa kwanza, lakini ukashiriki mara ya pili ukaibuka na ile ndani ya zaidi ambayo ulitakiwa uipate mara ya kwanza.
Kwa hiyo wale makipa ambao walikuwa wanaongoza kucheza michezo mingi bila kuruhusu magoli, sasa hivi anaongoza Diarra ana 11, alafu ana Manula ana 9, alafu anafuata wawili ambao wamefungana na Metacha akiwemo michezo 6.
Kwa hivi vyote mpaka hapa ulipofikia, inaongea nini?
Kwa hiyo aliangalia performance wise tunamchukua nani? Kwa hiyo akaona mchukue Metacha.
Ni Mungu tu, yani issue ni kwamba ni kuwa na subira, kumwamini Mungu, kila kitu ametengeneza kwa sababu.
Ameshawahi kucheza Yanga, anajua pressure ya timu kubwa, lakini anapatikana kirahisi pia na uwezo anao kwa eneo la kuwa chaguo la baadaye kuliko Diarra.
Yeah, ndio maana nakwambia bana, issue ni hela tu. Yani issue tunachotafuta nini? Ni hela. Yani zote setup, yani vitu vyote ni setup.
Wameona hamna shida. Mimi sidhani kama huo usajili una shida.
Sio mtu anajitwist kwenye uchungaji, mtu anajitwist kwenye ualimu, mtu anajitwist kwenye issue kubwa ni hela.
Sana sana saizi Metacha anataka kuonesha kwamba nilistahili kuwepo Yanga. Kwa hiyo akipata nafasi atakuwa anapambana zaidi.
Ndio tunachokitafuta. Kwa hiyo ukipata sehemu ambayo inaingiza hela fresh, mtu anaona huyu jamaa anaacha ualimu, anaenda kuchekesha.
Nadhani huo pia usajili mzuri kwa wao. Wamemsajili pia
Issue jamani ni hela.
Kennedy Musonda, striker kutoka Power Dynamos ya Zambia.
Yani hivi vitu ni visector tumevikuta duniani, ila issue tuliyotumwa hapa ni dunia ni nini?
Yes.
Ni hela na kuzaliana.
Alipotoka tayari alishafunga goli 11 na alikuwa kinara.
Ya, kwa hiyo nasema kila kitu kinachotokea ni mipango ya Mungu.
Ni mchezaji ambaye speed sana, nguvu ya kupiga ya haraka.
Unaona mara kwanza Cheka Tu nilifeli, kama mtu wa tano, baadaye mtu wa kwanza, yani kama mtu wa tano.
Hivyo vitu vitatu ndo anavyo: speed, nguvu ya kupiga mbali na maamuzi ya haraka.
Sikukata tamaa, nikapambana mpaka leo unavyoona hapa, nikaja kushindana tena kwa raundi ya pili, nikaja nikashinda gari zaidi hata ya mshindi wa ile raundi ya kwanza ambayo yes.
Hata alivyoingia ile mechi dakika 63 uliona kuna time Mayele alimpasia pass,
Kwa hiyo
Mpaka leo gari hana.
hata kugusa ule mpira alipiga kama ulivyo, kipa akafanya save moja.
yeah, kabisa. Yeah, naomba na lift pia. Kwanza nasema Mungu naye huwa na sababu.
Lakini kuna time Mayele alikuwa na dribble, alikimbia mpaka kumpita.
Yaani kama binadamu tunajiwekea kitu moyoni mwako kwamba kila kitu kinachotokea ni sababu ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ile kasi inamsaidia kwenye nafasi ya kuwa chaguo la kupasiwa na kufunga.
Yeah. Watu ukipoteza kitu amini kwamba Mungu kuna kitu ameniepusha nacho.
Kwa hiyo
Yeah.
Sawa, umesema ni kila kitu ambacho unachokifanya ni katika harakati tu za kujitafuta, kutafuta hela.
kwa ile mechi yake ya kwanza sikuona vitu vingi sana kwa sababu ya nature ya game na watu walikuwa wanakaba wengi kwenye goli. Kwa na yeye hakuwa na room kubwa, lakini kuna mechi zipo za kuwa za open play, atazoea zaidi, huenda tutaona mazuri kutoka kwake.
Umesema umeacha ualimu lakini uko katika harakati za kutafuta hela. Mimi nilihisi utaniambia ni kwamba moyo wako ulikuia kufanya hichi ambacho unakifanya, kwa sababu ualimu ulikuwa unalipwa, na katika kuacha, ina maana kuna hustling ambazo ulizipitia mpaka kufikia ule Ndaro ambao upo hivi sasa.
Ila speed, uwezo wa kupiga na maamuzi ya haraka sina shida naye. Na yeye anakuja kusaidia kuchallenge ambacho Mayele anafanya. Kwa hiyo kwa eneo lake, kwa sifa zake, naona pia ni usajili mzuri.
Ina maana kulikuwa kuna ups and down katika kile kipindi ambacho cha kuvumilia hiyo michakato hapo, kuna time utakosa nauli, kuna time utadhalilika, utashangaa leo umekosa kazi.
Pia wamemsajili beki Mamadou Doumbia ambaye yuko na Chani huko na timu yake ya Mali, Stade Malien ya kwao ni timu kubwa, na amecheza Chan, amecheza na Djigui Diarra, amecheza na Sadio Kanouté wa Simba.
Hujawahi kujuta kwa kipindi kile kusema da, bora hata ningeendelea na kazi yangu?
Kwa hiyo mchezaji ambaye kwenye platform kubwa naye ni mzoefu, ana kimo kizuri sana, mrefu, ni ana nguvu pia, anajua kucheza kutoka nyuma, ni usajili mzuri.
Sijawahi mimi kujuta. Alafu kila maamuzi, yani unavyosema kwamba si maamuzi ya moyo, yani moyo mpaka kuchukua maamuzi, ujue hela iko katikati hapo.
Yanga siku hizi wanafanya sajili nyingi nzuri na za kimataifa, na inaelezwa ushawishi wake mzuri pia umetoka kwa Djigui Diarra kwa sababu ni mshikaji wake national team moja.
Moyo uchukue maamuzi ovyo ovyo tu. Ukiona mpaka moyo umechukua maamuzi, ujue hapo hela imehusika katikati. Kwa hiyo kuna namna mtu umeshaona kabisa hapa hii engo na hii engo yenye hela ni ipi, hapo ndio moyo unafuatia sasa kuchukua maamuzi, wewe jiongeze, pita hivi.
Kwa hiyo ongezeko lake, na lile nilikwambia siku ile wana shida ya beki kama unakumbuka.
Kwa hiyo nasema sijai kujutia hizo situation kwa sababu mimi of course mimi ni mpambanaji, mimi na hustle, yani ni hustler kweli kweli, kwamba mimi ni hustler, ni hustler.
Nilikwambia mapungufu ya Bakari, nilikwambia na mapungufu pia ya Bangala ilikuwa kuchoka, si kama hana uwezo. Japo lile hata akiwa fit still speed hana, kwa sababu ndo mabeki wengi wako hivyo, wako ni kukimbia.
Mimi toka niko form 1 nilikuwa najitaga struggle boy. Mimi jina kubadilisha juzi.
Timing nzuri atafanya, lakini akipitwa mara moja tu unaona ni shida.
Nilikuwa naitwa Struggle Boy Ndaro. Jina ndefu chizi SDN, Struggle Boy Ndaro.
Kipre Junior nadhani alikuonyesha
Ndaro.
Toka mimi na mpaka sasa hivi kwenda shuleni nimesomea mimi sekondari.
mapungufu ya Bangala. Sasa yeye kuongezeka, it means mwalimu anaweza kaa siku nyingine ana machaguo, akaamua tu Bangala leo usiwe beki, kacheze kiungo labda na Mudathiri au na mchezaji mwingine.
Watu wananitaga struggle hivyo, hadi walimu wananiita oh struggle. Hata nyumbani mimi kuna watu ma brother, ma sister nini, mashangazi wananitaga struggle hivyo mpaka leo.
Walimu akaamua tu labda Bangala leo partner na Dumbia, labda Job cheza namba 2 au pumzika, au leo mechi ya leo striker mkubwa ana umbo kubwa ni mrefu, nahitaji mtu wa kwenda naye juu vizuri, basi Bangala cheza kwa ajili ya uzoefu na chini, Dumbia leo cheza kwa ajili ya kwenda na ujamaa, labda Job atasumbuka.
Oh struggle vipi? Yaani ni jina ambalo nilijipa kwamba mimi ni struggle boy Ndaro, ni hustler, ni mpambanaji. Yaani mimi nakwambia jina langu litakuja lifanye kazi. Kwa hiyo nasema yes, ile spirit niliyokuwa najipa ndio imenipa nguvu mpaka leo. Kwa hiyo hata mimi sijai kujutia kwamba oh sina nauli sijui nini. Yaani vitu mimi kwangu, yaani katika kitu ambacho kinaona aibu mimi kunikuta ni umaskini.
Wanaongeza quality ambayo tayari wanayo. Kwa hiyo nadhani ni sajili ambazo zikikolea Yanga watazidi kumaintain ubora ambao wanao.
Umaskini ukija kwangu unapoteza muda tu kwa sababu mimi siupi tension.
Kwa hiyo Yanga na Simba wote wamefanya sajili ambazo kiufundi zilikuwa zinahitajika.
Yeah, kwa hiyo mimi nasema sijai kujutia kabisa situation kwa upande wangu. Mimi na enjoy maisha yangu toka nimetoka huko
Hata pia
Nikamwambia bana, mko show napata business na kusaidia pale.
Nani anaruhusu kufanya tathmini ya kuwaona hao waliocheza na training Azam?
Wakaamini bana, mimi nikaa mtoto wangu. Ndio mazima wakashangaa tuanze kuona kwenye TV. Hii kijana anaenda kufundisha da huyu.
Kwa sababu hivi sasa msimu haujaisha vizuri, umeshaingiza makipa wengi.
Hii ndio elimu hii, vitu kama hivyo. Kwanza sasa mimi hata wazazi wamekutana na mimi kwenye situation tayari nishaanza, yani kwa ukubwa.
Amedaka Kigonya ambaye alitoka, Matias Kigonya wa Uganda yule ambaye alivyokuja naye alikuja kutibu tatizo.
Yani wamekutana na mimi kwenye ukubwa. Tofauti ile kwamba naomba sasa bana, mimi naomba kufundisha, nataka nianze kufanya comedy.
Mwanzoni
Yani ndio nataka nianze.
alionekana akashindikana.
Kuambia, ila walianza kuniona tayari niko kwenye ukubwa.
Matias Kigonya wa Uganda alitoka, lakini nyuma yake Lazaka Barola alitoka.
Yani from nowhere tu mtu ameona kwenye TV huyu hapa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawapa imani kumbe kitu ninachokifanya inawezekana noma zaidi.
Alikuwa na kiwango kizuri, lakini mwishoni alikuwa anapoteza concentration ya mechi, anafungwa magoli ya kizembe.
Mpaka sasa ninavyoongea, mimi mzee wangu ndio shabiki yangu namba moja kuliko mtu yoyote.
Alikuwepo Benedict Yaule, yuko Prison sasa hivi, yuko Singida.
Mzee wangu anachokiomba nipigie hata clip. Ananipigia, oh, vipi mbona uachie clip moja, vitu kama hivyo, yani ananikumbusha.
Wilbol Maseke bwana mdogo kutoka timu B wanaye, na msimu huu pia anakuwa anazunguka.
Ya kwanza nasema mzee wangu ndio shabiki yangu namba moja, ambapo ndio kitu ambacho kinanipa mimi nguvu nafikiri na maendeleo kila siku, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi unajua mzazi anaamini vizuri unachokifanya, ana support, anaelewa, inakupa nguvu zaidi ya kupambana zaidi na zaidi.
Ahmed Salua kutoka visiwani Zanzibar, unakumbuka? Ali Ahmada, Zuberi Zofa bwana mdogo, Mapinduzi ile siku ya Singida naye alikuwa na performance nzuri, alifungwa 4 nusu finali.
Ya.
Wana Ali Ahmada. Makipa
Nyumbani kuna
Nane kwenye ndani ya misimu miwili.
tofauti na wewe, kuna wengine ambao
tena kasoro haijakamilika. That's a big failure. Huwezi kuwa na scouting ambayo inasajili
ni wewe. Mzee sio mtu wa miusho miusho.
Mtu ameusha meusha.
makipa na wengi kati ya hawa hawatibu tatizo lako.
Yaani yes, comedian ni mtu ameusha yani. Yaani amekaa na watu wanapiga story, wanacheka, wanaenjoy, ni mtu fulani ambaye anapendaga fluff, yani watu wana fluff fluff, yani mtu wa vitu hivi.
Wewe unatumia vigezo gani kuwatafuta hao makipa? Na ukiwapata akiwa kwenye timu yako, nani anawafundisha?
Sawa, umefika da Baba Levo. Baba Levo, wakati mko mkoani mlikuwa ukaribu au ukaribu wenu umeanzia huko Dar
Wakishaonekana na mapungufu, nani anawatrain makipa Azam kuwaongezea ubora, kuondoa yale mapungufu yao? Swali langu la pili,
Ukaribu umeanzia da.
kwa sababu mnatoka mkoa?
walikuwa naye yule mchezaji wao wa zamani pia walimtoa, jina limenitoka kidogo, alikuwa naye anawatrain makipa.
Ya, kwa sababu afu kwanza nani, yani unajua kwanza Baba Levo mimi sio kwa sababu natoka mkoa mmoja. Baba Levo ni shabiki wa vitu vizuri.
Sasa hivi wanaamini wanaleta watu wengine, lakini wengi wanatoka huko wanakuwa na CV nzuri, ila timing yao ya match fitness inakuwa sio ile.
Ya, akiona vitu vizuri anakishabikia. Alafu mbali na vitu vizuri, Levo ana yani unajua unavyomwona Baba Levo nje na uhalisia wa ndani ni vitu viwili tofauti.
Azam wanaamini kwenye ile CV na sio current form,
Kwa nini?
Ni vitu viwili kwa sababu Baba Levo kwa nje utamwona kama ni mtu fulani miushu sana, mzinguaji, lakini ukienda nje ya kamera ni mtu poa sana, kwa sababu ninavyoongea hivi kuna watu wengi zaidi ya mimi.
wanawaleta, wanacheza mechi tano, tunawasifu kwa kuonyesha ubora. Mechi zikishaanza kubadilika tu 7, 8, 9 wanarudi kule kule.
Yani acha na mimi, kuna watu wengi watu wa media manini wanamjua Baba Levo.
Sasa hivi alama walizokuwa wamepitwa wana alama 43 nadhani.
Yaani ukikuta mtu unamsema vibaya Baba Levo, anakuona wewe ni chizi, kwa sababu ni mtu ambaye anatamani sana kusaidia, yani mtu ambaye anatamani kusaidia, yani mtu ambaye ana nguvu, anatamani yani kitu alichonacho mpate wote.
Tofauti magoli, wamefungwa magoli 20 kwenye ligi. Kwenye wale vibopa wale Azam wamefungwa wengi magoli mengi. Simba 12, Yanga ndo wana best defense magoli 10. Afu Azam kafungwa magoli mara mbili ya Yanga.
Yani ninavyokuambia, kwanza watu kwanza hata hii nilivaa ni nani Magic Builders International kampuni.
Na kwenye hayo magoli hapo magoli mimi na uhakika zaidi ya 8 ni yametokana na kipa. Na mengi yameondoa alama muhimu 3 na kuhesabia.
Ameniconnect Baba Levo. Walipeleka kule nini mwenyewe, afu dogo tunamjua tupe udogo. Vitu kama hivyo, kaniconnect Baba Levo.
Kitulia, tazama mechi ya Prisons, mechi ya Coastal Union, mechi ya Kagera Sukari, mechi ya Azam na Yanga,
Watu wengi wa media unaowajua wewe, wa media mengi online manini wamepeleka pale na Baba Levo. Yaani watu wanajua nguvu ya Baba Levo ni nini. Ni mtu ambaye anapenda sana kusupport. Alafu ni mtu anapenda sana vitu vya nyumbani.
hata Mapinduzi hiyo na kuongezea Singida, na hata mechi yao ya kwanza na Namungo ile utatazama, alafu utaniambia
Yaani mimi ukiangalia Baba Levo anavyonitreat ni kama tumezaliwa tumbo moja. Yaani anavyonitreat mimi Baba Levo.
Juzi alikupuna bana.
zile alama zijumlishe kama hazitozidi 8 au 10.
Alikuwa ananitania, aliniachia bwana.
Kwa kutaja tu. Sasa kwa kutaja zinazidi.
Kwa
Elfu 30 ulitoa.
Hizi zote zinatoka kwenye goalkeeper.
wewe alinipa bure, sasa ya nini?
Haya, wakishafanya tathmini wakugundua tumekosea hapa, nani anatoa kauli ya kusema basi tusharekebisha twende hivi, afu anarudi kule kule, basi inawezekana kuna shida kwenye mtu anayefanya maamuzi, hawajibiki ipasavyo, kwa sababu tathmini wanafanya, wanaona wanarudi kule kule na zinawamaliza alama vibaya sana sana.
Kwa ukija kuangalia Baba Levo mimi anavyonitreat, ananitreat kama ni mdogo wake. Yaani kuna muda fulani, yaani kuna muda hata mtu mimi akiniongelea vibaya, au usimseme vibaya huyu mdogo wangu bwana, huyu mdogo wangu kabisa K Town huyu mtaa mmoja, yani unajua anavyonigadi ni kama, yani kama mtu ambaye kwamba amezaliwa na mimi nikafuatia.
Okay.
Yaani hata tukienda sehemu fulani tufike hivi sehemu, lazima hadi waambie watu huyu ni mdogo wangu, huyu mdogo wangu K Town mtaa mmoja huyu.
Mechi kama Yanga na Azam, mapungufu ambayo kipa alionyesha, alama 3 zimeondoka pale.
Yaani mtu fulani mpoa sana, yani mtu poa sana.
Kagera Sukari na Azam 3, ya Coastal Union 3,
Town people.
Yeah, kwa hiyo japo ni mtu
9 tayari.
Na mechi za Azam zote mbili.
akipanic anapanic. Yaani watu tushamjua Baba Levo, tushamjua.
Ukijumlisha hizo na hizo 9, 15.
Ni mtu ambaye akipanic hapa, ukizunguka nyuma ya nyumba, ukirudi hivi anajichekea shasahau hata kama alikuwa amepanic.
Ukiwapa, ikitokea matokeo yangebaki kama yalivyo, ukijumlisha na walizonazo.
Ishawahi kutokea hiyo situation?
Yeah, kwa hiyo
Na ilikuwa ni issue gani mpaka ikazinguana hivi?
Kwa sasa nani anawasajili makipa Azam? Nani afanye hiyo scouting?
Ishatokeaga, sio kuzinguana, yani ndo alimind mimi.
Kipa 8 wakiwepo Azam na facility walizonazo, nani anawatrain?
Sasa kuzinguana maana wote tunamindiana. Mimi sikumind kwa sababu namjua. Alikuwa anatoka sijui Dubai, sasa siku hiyo akaniambia basi uje nichukue airport.
Swali la pili. Wakishaona wana mapungufu, huyu anayefanya maamuzi ya kuendelea kuwaleta wengine ni nani?
Unajua akiendaga Dubai anaacha gari yake nyumbani. Sasa mimi nikaona kutoka na gari yake, nitoke na ya kwangu.
Na akiona anafanya nini?
Nikachukua crown yangu mimi nikaenda kumchukua airport.
Azam naona wanafanya masiara kwenye kipa.
Sasa ni bahati mbaya nikapitia njia ya Buguruni.
Yanga walipitia hii, walikuwa na Shikalo, walikuwa na Metacha.
Kuna mafoleni ya malori haya hapa.
Yaani walikuwa wanashindana kufungwa.
11 hii hapa.
Leo atapigwa shuti mtu na Mwadui, kesho atadaka mtu mpira wa kona huko na Lipuli.
12 saa 1 ameshafika airport. Na anza uko wapi? Namwambia niko hapa nje ndo naingia.
Yanga waliwatoa wote.
Alafu mimi kule lori zimezingua, au alimind akapaniki, akaamua kumuita Bolt wake sababu ana watu ana Bolt zake Baba Levo.
Wakatumia fedha nyingi kumpata Diarra. Leo wamesahau. Lakini wakatafuta ubora wa Msheri wakamweka namba 2.
Watu wanapiga kazi. Kwa hiyo akabidi aite mmoja wapo akaja akamchukua akampeleka.
Wakatafuta Johora wakamweka namba 3. Walitumia fedha nyingi na hisi kuliko
Alipompeleka
Kuna
Hizo za au basi.
Najua basi ndugu yangu, mimi najichapia napita hivi. Vyosigwe vyosigwe. Watajijua.
Michezo ya mwanzo Kakolanya angefanya vizuri.
Okay, sawa Ndalo, chochote cha kushare na mashabiki zako
Yeah.
Ikitokea amefanya kosa la kibinadamu tu, anaingia kwenye ile pressure kwamba jamani, magolikipa wa Azam wengi wana shida.
kuhusiana na project ambazo zinakuja? Tunaona sasa hivi umekuwa balozi, juu zinaendelea kuongezeka. Kipi ambacho
Kwa hiyo naye ingekuwa inamtesa na angekuwa anacheza mechi kila siku na pressure ni mbaya.
Mimi cha kuwashauri ni kwamba tu waendelee kunisupport, waendelee kunipa nguvu.
Kwa lazima watafute dawa pale golini Azam wamalize.
Unajua mashabiki ndio watu ambao wanakuaminisha kwamba unaweza.
Mada
Na ndio, yani mashabiki ndio watu ambao ukiamua oya huyu tunampeleka mjini, huyu tunamtema.
Yeah.
Ndio yani wewe ndio wana nguvu ya kufanya vitu vyote.
Historia ya tangia Tanganyika Jamhuri ya Muungano.
Kwa hiyo nasema mashabiki zangu mimi waendelee kunisupport. Instagram waendelee kunifollow kwenye Ndalo underscore, TikTok natumia Ndalo underscore, lakini YouTube pia natumia Ndalo TZ.
Chero. Inasemekana yule ndo mchezaji ambaye analipwa hela nyingi kuliko yoyote Tanzania hii.
Waendelee kunisupport, wa comment, wanipe mashauri. Alafu ni mtu ambaye nasoma sana DM, nafuatia sana ushauri wa watu.
Inasemekana milioni 54 kwa mwezi. Huwezi kuwa na kipa anaruhusu magoli ya vile kwa milioni 54.
Watu wakinishauri vitu nakuja na vi-apply na kweli naona matokeo yake. Kwa hiyo waendelee kunisupport, kunishauri, nguvu yao ni kubwa sana naiona.
Milioni 54 nikienda labda
Yeah.
DM kwa madada vipi?
Nini?
kwa fedha hizo, kwa mshahara huo unaweza kuwa unalipa makipa watatu
Yeah, DM za nini ndugu yangu?
Tunasoma sana comment.
Yeah, madada wana DM sana kunipa ushauri, wananishauri sana.
wa timu nyingine na bora tu. Mikono sita huku unalipia mikono miwili.
Okay, la mwisho hili, ulipewa zawadi ya gari lakini haikupita siku nyingi ukapata ajali.
Si umenielewa? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo Azam lazima akae. Lazima mtu imuume kwanza akiwa Azam kwamba sasa hili ni tatizo, ngoja tusake wapate hao wachezaji.
Ni mara yako ya kwanza inawezekana, na ile situation ilikuwa inajibu.
Mimi sijai kupata ajali.
Huku kwengine hawana
Gari
Gari iliharibika na nini?
shida.
sijai kupata ajali, gari ndio huwa inapata ajali kwa sababu unaona kama ile ya mwisho ile gari nilikuwa nimerudi home, nimefika naipaki pale.
Ability ya wachezaji wao wengine inakuwa the best na wanachuana hadi na Simba na Yanga. Mfano Daniel Amoah, unaona beki kitasa vizuri, unamuona
Sasa bahati mbaya nilikuwa naongea na simu. Nimekuja naongea na simu pale, nimepaki gari iko kwenye D.
Prince Dube, James Akaminko, Kipre Junior, hadi Yanga waliandika barua hata kama walikuwa wanafanya wanachofanya, ila kile kitendo cha kusema tu James Akaminko na Kipre Junior tayari ilionyesha hawa ni quality players ambao wanaweza kucompete Yanga.
Sasa nimeongea na simu nikajisahau kama bado sijaipaki. Nikaizima iko kwenye D bila mimi kujua. Sababu kipindi naongea simu kama nimekanyaga brake hivi. Nimeongea na simu nimemaliza pale, nikamaliza pale nishasahau.
Na Akaminko angeenda Yanga, sitakuamini angekuwa anasubiri
Nikazima tu gari kwa nimeacha kwenye D nikaingia ndani. Narudi nakuta gari imerudi nyuma.
Ndio kuniambia Kamiko angeingia kikosi cha kwanza cha Yanga.
kabisa.
Na nikamwambia mama, sio
Tena kwa wanafanya
Sasa yeye.
ni gari, gari iko
hivyo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.